Ningependa kusema ya kwamba enyi vijana, tunawalea kwa njia nzuri na tungependa kesho tuone matunda yenu. Wakati sisi wazazi tunawaambia enyi vijana, fuateni njia hii, vijana mnatoka mnaenda njia hii, siku moja hiyo nafasi mtakuja kuitamani. Ningependa kuwapa stori moja ndio nimlete mhubiri. Kuna kijana mmoja tangu ni mdogo, babake amekuwa kero kwake. Babake amekuwa ni kero. Kila akigusa hii baba anamwambia wacha hiyo, kila akifanya hivi wacha hii, mara amechapwa. Sasa katika roho yake ananung'unika, sasa huyu baba kila nitakachofanya ni wacha hii, wacha hii, wacha hii. Mara kuna wakati ameacha maji inamwagika, baba anamwambia funga hiyo maji nitakuchapa. Anafunga, anasema sasa baba huyu. Wakati mwingine ameenda kulala, anakuta hajazima stima, baba ashafika amefungua mlango wake, wewe mbona unalala bila kuzima stima? Si unajua ni pesa, zima stima. Sasa baba akawa ni kero kwa yule kijana katika maisha yake. Tangu ni mdogo, baba alikumwambia wacha hii, wacha hii, ikawa inamkwaza sana. Lakini katika kumkwaza anafanya vizuri katika masomo na anaenda vizuri. Alipofanya darasa la 8 akapita kwa ajili ya hizo kero tu. Form 4 akapita, akaenda university, akapata kazi. Lakini alipoitwa ile kazi, ikawa siku ya kwenda kwa interview ndiyo inafika. Babake bado tu akimkuta, mbona hivi viatu viko hapa? Anasema sasa mimi mtu mzima, baba bado unanifuata fuata. Mbona hujateka maji wewe? Mbona hii shati yako iko hivi? Baba yuko naye tu, anapelekana naye, ni mtu mzima sasa, atashaitwa kwa interview, lakini baba amekazana naye. Usiende huko, rudi hapa. Baba yuko naye tu. Sasa siku walipopewa barua ya interview, siku ya interview imefika, yule baba akawa ni mgonjwa sana. Ni mgonjwa hata amelala tu kitandani. Lakini akamwambia mkewe, niitie mwanangu kabla aende kwa interview apitie hapa tuongee ndio aende kwa interview. Yule kijana alipomaliza mapreparation yake akapita kwa baba. Baba akampa mkono akamwambia, mwanangu, hiyo interview nahisi ndani mwangu naenda kupita, wewe unaenda kupata hiyo kazi. Kijana yani shingo upande, maana mzee ni yule yule saa yote kelele. Sasa anakubali tu kwa vile amesema. Mzee akarudi kitandani akalala. Kijana akaanza mwendo wa kwenda kwa interview, yani anaenda kwa interview kuhojiwa ndio apewe kazi. Alipofika pale getini akakutana na mtu anapita, akatupa chupa ya maji. Kijana akafikiria vile baba umwambia wewe fagia hapa, akasema wacha niokote hii chupa niweke hapa ndani ya takataka. Anafikiria yale baba huwa anamsukuma naye, akaokota ile chupa akaweka kwa, akatembea. Akifika mbele kwenye bustani anakuta maji yamefunguliwa yanamwagika tu ovyo ovyo. Akakumbuka baba husema hii ni pesa hii, akakimbia akafunga ule mfereji. Anaenda, alipofika katika stairs, akifika karibu na hapo anakuta ni mchana lakini stima zinawaka. Akasema sasa stima zitawakaje mchana? Akazima ile switch. Anaenda kwa interview. Alipofika kule ndani watu wamekaa, wa kwanza akaingia, wa pili akaingia, akaingia yeye watatu. Alipofika kwa wale ma interviewers, wa kwanza akamuuliza, wewe ungehitaji upewe kazi gani? Akasema mimi kwa kuanzia mimi nataka kazi yoyote ile mtanipa hapa nitaanza nayo. Akasema okay, ni sawa. Walikuwa ni ma interviewers wawili. Yule wa pili akamwambia ni sawa, mimi nimemalizana na wewe, nishamalizana na wewe. Akauliza sasa umemalizana na mimi vipi na hata hujaniuliza swali? Akamwambia tuko na CCTV hapa. Na wakati ulipokuwa mnakuja, jambo la kwanza umefanya usafi pale, kumaanisha wewe ni mtu msafi. Umekuta maji naenda bure pale ukafunga, wewe ni mtu mzuri wewe. Umeona stima inawaka ukazima. Yangu mimi sikuulizi swali, umepita kazi umepata. Pigia Yesu makofi mazuri. Amepata kazi kwa sababu ya kero ya baba. Baba nikumwambia hiye hiye hiye. Watoto wetu wa leo tukiwaambia hivyo mnarukaruka. Angalia mwenzenu alipata kazi kwa kukumbuka kile baba huwa anamkumbusha na akapata nini? Kazi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini alipotoka mahali pale anarudi nyumbani, akifika karibu na kwao anakuta watu wamekusanyika na kuna kilio. Alipofika pale mlangoni, mamake akamwambia, babako ametuacha. Yaani alisikitika sana, mtu ambaye alikuwa hampendi, lakini angalia upendo umekuja sasa. Alisema ni afadhali baba angeishi zaidi awe akinionyaonya, maana yale maonyo yake yamenisaidia, nimepata kazi. Makofi kwa Yesu. Akaanza kulia, na mimi nakwambia kama si huu mfano Yesu alimuonyesha, angemlilia babake, maana alikuwa ni kero kwake. Kuna mtu anaweza kuwa mwiba kwako, kero kwako, lakini kuna mahali anakusaidia. Kuna mtu anaweza kukusumbua, kila ukifanya hii hataki, anakukosoa na kufanya hivi. Kuna mahali ana huyo mtu, kuna mahali anakupeleka. Enyi vijana wetu, enyi vijana wetu, sisi wazazi tukiwaambia wacha hii, wacha hii, wacha hii, msituchukulie vibaya. Sisi tunaelewa ni nini kiko mbele yenu, kiko mbele yenu. Na nyinyi mlio mbele yangu hapa, mimi mchungaji wenu, nikiwaambia hii usifanye, hii wacha, tafadhali shika, kwa sababu kuna mahali nataka wewe ufikie. Makofi kwa Yesu. Hii ni true story, nikimalizia ni true story ya kwangu. Kuna wakati nilipokuwa kijana, nilikuwa bado niko tu primary, hili jambo liliniuma sana. Kuna siku moja nilienda kwa kina rafiki yangu na nikakuta mamake anamsomea na kumfundisha na kero ile ile nimezungumzia sasa hivi, lakini nilikuwa nazungumzwa mimi, wewe mwanangu usitembee na fulani, wamuona fulani yuko hivi na hivi, achana naye. Nikasikiza vile wanaongea, yani mimi nimekuwa mfano mbaya ambapo mzazi anatumia kumfundisha mwanawe. Hebu fikiria hilo jambo, wewe kijana umekaa hapo. Kama mzazi anaweza kuketi akamfundisha mwanawe kwa mfano wako wewe, wewe watembea na fulani, yule mtoto yuko hivi na hivi, wachana naye. Si mzazi anakuambia, na mimi nikasikia ninatajwa. Sasa wewe utasikiaje? Utasikiaje? Jamani, tutembee vizuri, usije ukawa mfano wa wazazi kutumia. Maana kuna wazazi wanatumia mifano, watembea na fulani, shauri yako wewe. Hebu fikiria ni wewe unatajwa hapa, utasikiaje katika roho? Vijana, tusikize wazazi na tutembee vizuri.